Kikubwa zaidi ni kuendelea kuchukua tahadhari, na hayo ndio mafundisho ya Qur'ani, kuchukua tahadhari. Usingojee mpaka tatizo litokee. Bado tunaambiwa prevention is better than cure, kukinga ni bora zaidi kuliko kutibu. Alwiqayatu khairu min alilaji, na kwenye Kiarabu pia ipo, na hata Qur'ani ndivyo inavyotufundisha. Qur'ani inatuambia fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, si ndio? Ukichelea kwamba huwezi kufanya uadilifu kwa mayatima, sio mpaka uingie katika kulifanyia kazi jambo likushinde ndio uchukue tahadhari. Lakini pia Allah anasema wallati takhafuna nushuzahunna. Hii ni kuonyesha kwamba Qur'ani inatutaka sisi tuchukue tahadhari kabla ya mambo hayajaharibika, na ndivyo tulivyofanya sisi mashekhe. Tulikuwa tukiwatanabahisha Waislamu na umma mzima kwamba maandamano haya hayatokuwa na kheri, yataiingiza nchi katika machafuko, lakini watu hawakuelewa mpaka wameona kwa macho yao. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na ibra, na ibra ni kulichukua jambo ambalo limemkuta mwenzako kisha ukalihamishia kwako, ukapata mazingatio kwamba na mimi kama nitaenenda kwa mwenendo aliofanya mwenzangu yatanifika yale yaliyomfika mwenzangu. Kwa hiyo kikubwa ni kuzidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni kuendelea kuchukua tahadhari na kunasihiana, na hasa vijana wetu tunaoishi nao majumbani tuwanasihi. Kijana anapokusikia wewe unaisema nchi yako vibaya, unamsema rais wako vibaya, ana adapti mazingira yale. Lakini kama unamsema rais wako vizuri, unaisema nchi yako vizuri, hatakuwa na muhemko wa kumtukana rais wake, hatakuwa na muhemko wa kuvuruga amani ya nchi yake. Lakini haya mnayoyaona ya watoto kutoka barabarani na kuleta fujo, kuchoma vituo vya mafuta, kuharibu ofisi za serikali, hii ni kwa sababu wamewasikia wazazi wao majumbani wakiisema nchi vibaya, wakimsema kiongozi vibaya. Kiongozi lazima awekwe kwenye nafasi yake. Leo asubuhi mimi nilikuwa natoa mfano, nikasema mimi nina vijana wengine wanaishi Dar es Salaam na wengine wanaishi hapa Mwanza, lakini hakuna kijana hata mmoja aliyetoka. Kwa nini? Kwa sababu vijana wangu wananisikia mimi nikimsema rais vizuri, nikisema nchi vizuri, na mazungumzo yangu ni kuchukua tahadhari. Hawakutoka. Na hata katibu mwenezi alipokuwa anasoma comment za wale wanaotukana kwamba mmeua watu, mmeua watoto, akamwambia we mbona hujauliwa? We mbona upo sasa hivi una comment? Kwa sababu hukutoka. Hii inaonyesha nini? Kuna baadhi ya watu wanawachochea vijana wetu watoke, lakini wao wako wamejificha majumbani. Kama jambo hili ni zuri, kwa nini wao wasiwe mbele? Kwa hiyo ni muhimu sana katika kipindi hiki kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuchukua tahadhari zote na kukaa na vijana wetu na kuwa nasihi. Lakini kikubwa zaidi ni kuiombea nchi yetu amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kudumisha amani. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua kubwa tuliyoifanya hapa, majibu yake yawe ni ya haraka. Wallahu waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.